Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, Mungu wetu asiyebadilika. Alivyokuwa jana na ndivyo alivyokuwa leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu, ili mimi na wewe tuweze kuifikia siku ya leo au saa hii tukikuwa hai. Maana ukiona mambo yanaenda vizuri au ukiona uko hai, usifikiri kwamba hakuna wengine ambao tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, au hakuna wengine ambao wamelala vitandani au wako hospitalini, wako hoi. Kuna ambao kuna pumulia katika mipira, kuna ambao hawajitikisi kwa sababu ya malazi, kwa sababu ya magonjwa. Ili mimi na wewe tulikuwa wema kuwazidi, itakuwa hapana, ila ni kwa neema na huruma za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sitasahau kukumbusha mtoto wa Mungu, ili usije ukajisifu, usije ukaona kwamba wengine unawazidi, lakini uone kwamba ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu, na ndivyo tulivyo hivi tulivyo katika siku ya leo. Na ndio maana tuende kumwambia Mungu asante, na tumwambie Mungu, wewe unatosha, Mungu wetu mwaminifu ambaye anatulinda. Tunalala usingizi, tunaona tunaamuka, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, ninakualika hivyo ulivyo, uje ukaungane nami, twende kumwambia Mungu, ni kweli unaishi, ni kweli Mungu wetu unatujali, ni kweli Mungu wetu upendo wako uhesabike, maana tunaona fadhili zako, tunaona upendo wako. Haleluya. Tuombe.
Mungu unatosha, mkono wako ni mkuu sana. Ee Mungu unatosha.
Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Ni kweli Baba yetu unatosha, mkono wako na nguvu, na ndio unatulinda usiku na mchana. Tunaelewa Bwana, hatukuwa wema kuwazidi wengine ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Maana yake sio kwamba sisi tulikuwa bora, hakuna jambo lolote tungetumia, wala sio fedha, wala sio akili, wala sio cheo, lakini ni kwa neema na fadhili zako. Na ndio maana tukubalie tuseme asante, uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana tunaona fadhili zako, tunaona upendo wako Bwana, umetuwazia mema siku ya leo, na ndio maana tunalitukuza, maana umetuwezesha. Kuna ambao wengine walitamani kukutukuza pamoja nasi, lakini muda na saa watikisike, lakini muda na saa wako napumulia katika mipira, lakini muda na saa wako nafanyiziwa, wako napasuliwa. Mungu, tumetoa nini? Tukubalie basi tufungue midomo yetu tulitukuze jina lako. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, Mungu wetu naishi, Mungu wetu natosha. Sijui niseme nini, lakini nikitafakari upendo wako, ninapotazama juu nikiangalia uliyoyaweka, jinsi ambayo umepanga anga, ninakutukuza Jehova. Nikitazama mwezi, nikitazama nyota, nikitazama jua, nikitazama ndege wangani, basi ninasema asante Baba Mungu natosha, asante Jehova Jireh. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Unatufahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, kunyamanza kwetu na kuongea kwetu. Unajua hudumu uliyoweka ndani zetu, unajua mawazo yetu na fikiria zetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Tazama kama tunawajibika, kama ungetaka tuwajibike. Maana ambapo Bwana unaona kuna upungufu, basi tunasema tuoshe, tutakase, tufinyange maana ambapo tumeukosea makusudi, tuoshe maana ambapo tumetenda maovu, tuoshe maana ambapo tumekuibia muda. Yesu, tunasema tuoshe, tufinyange, tukanyange.
mmoja baada ya mwingine kwa damu yako ya thamani. Tuko chini ya bomba lako, tunakubali kuoshwa na hiyo damu, maana ni damu ya msamaha, tukiamini wewe ndio mpatanisho, ili tuje mbele zako Bwana Yesu tukiwa tumestahili, tukikuwa tunastahili kusimama mbele ya kiti chako cha enzi, tukikuwa tumeoshwa na kutakaswa. Na ndio maana tunasema tufinyange, tukanyange, tufue kama mfuaji anavyofua nguo, akihakikisha nguo imekuwa nyeupe, nasi tufue. Fua mioyo yetu, uhakikishe Bwana Yesu nastahili mbele zako, uhakikishe Bwana tumevaa nguo nyeupe. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi niko mbele zako sio kwa ajili mimi nionekane, ili ni kwa ajili uonekane, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Asante Bwana Yesu, nakuomba tafadhali, karibuni ndani yangu, jifiche ndani yangu, ukazungumuze na mtoto wako wa kiume na kike katika ujumbe wa leo kama ulivyokusudia kuzungumuza naye. Nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu, ili nisiseme, ili ukaseme kama ulivyokusudia. Asante, mjaze msikilizaji wangu, mfungue moyo wake ili ujumbe wa leo ukamsaidie kuangania imani, kusonga mbele. Haijalishi iko katika hali ngumu, matatizo na shida na tabu, lakini ujumbe wa leo umletee mafuta mabichi, umletee nguvu mpya. Asante Bwana Yesu, naweze kumponya roho na mwili. Basi huko mahali hapa ninafunga mamlaka yote ule mwovu shetani Ibilisi katika muda na saa hii na utawala wake wote, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa kuwa kuanzia muda na saa hii na dakika hii mbinu zake zote na ujanja wake wote, ribokota ribakata, ribokota ribakata, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye nimeweza kunipa nafasi hii ili tuweze kuchangia tena ujumbe wa leo. Naamini kwamba jana nilikuwa naongea na niliongelea sana na kusema kwamba ni lazima tuweke matumaini kwa Mwenyezi Mungu, maana tunachokitumaini tunatumaini kile ambacho bado hakijatokea, lakini tunakingojea kwa utulivu, kwa uvumilivu. Kaka na dada, na wewe ninajua kuna kitu ambacho nakingojea, kuna ambacho umemuomba Mwenyezi Mungu muda kadhalika, lakini endelea kuwa na uvumilivu, endelea kusubira, endelea kuwa na subira, usikuwe wa ukata tamaa, usikuwe na kusema kwamba Mungu jana sikia maombi yangu, lakini ujue kwamba Mungu, ikiwa unaomba kwa moyo uliofunguka, kwa moyo mkunju, kwa moyo usiokuwa na uovu, lazima Mungu atasikia maombi yako. Basi karibuni na siku ya leo ambao tunaangalia hakuna jambo lolote linaweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni basi katika ujumbe wa leo unaotoka katika kitabu cha Waroma au Warumi sura ile ya 8, nasoma mstari wa 33 hadi wa 39. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ni nani atakaye washtaki? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu mwenyewe huwaondolea hatia. Ni nani? Samahani, ninasoma naanzia 35 hadi 39. Ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni tabu au ziki au mateso au njaa au ukosefu wa nguo au hatari au kifo? Kama maandiko matakatifu yasemavyo, kwa ajili yako twaikabili kifo kutwa kucha, tunatendewa kama kondoo wa kuchinjwa.
Lakini katika mambo haya yote tumepata ushindi mkubwa kwa msaada wake yeye aliyetupenda. Haleluya! Maana ninajua hakika kwamba hakuna kitu kiwezacho kututenganisha na upendo wake, wala kifo, wala uhai, wala malaika au nguvu nyingine za mbinguni, wala yanayotokea sasa, wala yatakayotokea baadaye, wala mamlaka, wala mamlaka, wala ulimwengu wa juu, wala wa chini kabisa. Hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Ni kweli sina mengi zaidi ya kuweza kuzungumza siku ya leo, lakini tu naamini kama wewe ambaye umeonja utamu wa Yesu. Haleluya. Narudilia tena, ninachokijua kwamba wewe ambaye umeonja utamu wa Yesu, ni kitu gani kitakapoweza kukutenganisha na Kristo? Ni kitu gani kitakapoweza kunitenganisha na Kristo? Ninazungumza na wewe baba, huku unapitia katika magumu. Ninazungumza na wewe mama, huku unakabia magumu, shida, magonjwa, shida mbalimbali, mateso. Inawezekana umesingiziwa muda na sasa inasema kwamba uko jeri, au mume wake amesingiziwa, iko jeri miaka kadhalika, na wewe uko peke yako nyumbani na unawaza, lakini ni kitu gani kitakapoweza kukutenganisha na upendo wa Kristo, na upendo wa Mungu ulioonekana katika mwanaye Yesu Kristo, ambaye ndiye anatupa uzima, ambaye uzima tumeupata, uhai tumeupata kupitia huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliyetupenda akautoa uhai wake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu inatuambia kwamba ni kitu gani kinaweza kututenganisha na Kristo? Ni nani awezaye au kututenganisha na Kristo? Ni binadamu gani atakapoweza kututenganisha na Kristo? Atakapoweza kutudanganya, kutuambia mambo mengine na asiyo yale ambayo tumeyaonja katika Yesu wa Nazareti, katika Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, mkombozi wa ulimwenguni. Haleluya! Mtoto wa Mungu, haijaisha unapita katika magumu, maana kama neno ilivyosema tena nikasema ni kitu gani? Ni nani aweza kututenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni tabu au ziki, mateso au njaa, ukosaji wa nguo na hatari ya kifo? Ni kitu gani? Utishiaje hukutishia? Utishiaje hukutishia ili uweze kumwacha Kristo, uweze kubatana na ulimwenguni ambao kuna promoka? Huku na promoka ni kitu gani? Ni njaa ambayo inanisababisha nijitenge na Kristo, nijitenge na Mwenyezi Mungu. Nataka ujumbe wa leo ukusaidie wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, ili uweze kumpenda zaidi Kristo, ili uweze kuona utamu ndani ya Kristo, ili uweze kuona uzuri wa Kristo, ili uweze kutazama Kalvari, kutafakari mateso aliyoyapata kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Unakubali mtoto wa Mungu, na ndiyo maana tukielewa, tukitambua upendo wa Yesu, maana tutamtangaza nasi, tutasimulia upendo wake, tutasimulia matendo yake, tutasimulia uwezo wake na kutuma mtoto wa Mungu. Simulia utendaji wa Yesu Kristo wa Nazareti, simulia wengine. Na ndiyo maana kila mara ninasema tunaitiwa kutangaza ujumbe wa Kristo, tunaitiwa kutangaza, maana sio mimi peke yangu. We unapopokea ujumbe unafanya nini ili Yesu ajulikane?
Huku nafanya nini? Yesu ambaye ametufia msalabani ajulikane. Watakapoamini au wasioamini, na kuambia kwamba Yesu anaishi. Yesu wa Nazareti anaishi. Yesu wa msalaba anaishi, mkombozi wa ulimwenguni. Na ukubali usipokubali, Yesu atarudi. Yesu atarudi, na yaliyoyasema yatatimilika. Aliyoyasema, aliyoandikwa yote yatatimilika. Ukubali usikubali, Yesu wa Nazareti atarudi kuchukua kondoo zake. Huku nafanya maandalizi. Na ndio maana tunasema kwamba ni kitu gani kiweza kututenganisha na huyu Yesu? Ni kitu gani kitatutenganisha na Yesu ambaye ametukomboa, ambaye amekubali kuvaa uchi, ambaye amekubali kupigiliwa msalabani, kupigiliwa misumari, kuchomwa mkuki, kutemewa mate, kunyolewa ndevu? Ni nani? Ni nani? Ni tabu kunaipitia mtoto wa Mungu. Ni kwa sababu ya shida, ni kwa sababu bado hujapata na mtoto. Bora ukose mtoto, lakini uangalie imani yako, ungane na Kristu, uende kuwa na Kristu. Maana unamwambia Kristu, hata mambo hayakwenda kama vile nimeomba, lakini sina mwingine wa kutegemea, sina mwingine wa kumkimbilia, sina mahala mengine nimeweka matumaini, ni kwako peke yako, ni kwako wewe Mungu ulioziumba mbingu na dunia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, siku ya leo, ujumbe wa leo uende ukusaidia ili kuangalia imani yako, ili usikate tamaa kwa yale ambayo unayapitia, kwa kuna jua Yesu anaweza kuyafanya yale ambayo unayaona ni magumu. Yesu ndio muumbaji, ndiye anaweza kutoa mtoto, ndiye anaweza kusaidia, ndiye aliyo na wanaume wote, ndiye aliyo na wanawake wote. Na ndio maana maandiko yanasema mwanaume mwema anatokea kwa Mwenyezi Mungu, mwanamke mwema anatokea kwa Mwenyezi Mungu. Kazi unaoitafuta inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mambo kila jana nilisema tena, Zaburi 24, mambo yote ya duniani, ya mbinguni na duniani ni mali yake Mwenyezi Mungu. Maana mimi na wewe tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu. Sijaleta hata kitu kimoja. Sijaleta kitu kimoja. Na ndio maana ninasema watoto wa Mungu, usije ukajivunia kile uko nacho, usije ukaona wengine na kuwadharau, usije ukajitenga na marafiki zako na wengine kwa sababu umepewa cheo, kwa sababu umeongezewa cheo, kwa sababu uchumi wako umeongezeka, kwa sababu fedha yake imeongezeka. Lakini naomba kila mara ukajue kwamba ni kitu gani kinaweza kututenganisha na Mwenyezi Mungu. Mbona nimezaliwa na elimu, nimezaliwa na fedha, nimezaliwa na gari, nimezaliwa na nyumba niko nayo, nimezaliwa na mifugo niko nayo, nimezaliwa na mashamba niko nayo, nimekuja mikono tupu na nitarudia mikono tupu. Na utaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, na utaweza kuwajali wayatima, na utaweza kuwajali watoto watesekao, na utaweza kuwajali maskini, na utaweza kuwajali hao ambao wanahitaji msaada. Ni kweli kila mara ninasema, sio lazima ujitwike. Mungu atutwike mzigo wa kutuzidi, maana ulimwenguni mzima unaona matatizo ni mengi, shida ni nyingi, tabu ni nyingi. Lakini kumbuka katika Injili ya Mathayo, Yesu anasema ikiwa umekabisa mmoja wa katika hao wadogo wadogo, maana ile uliyofanyia mdogo kwa hao wadogo ulilifanyia mimi. Atakapoingia mfalme atasema kwamba hakika nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, hakunipa. Nilikuwa na njaa, hakunipa chakula. Nilikuwa mgonjwa, hakunitazama. Nilikuwa safarini, hakunipokea, na mambo mengi kadhalika. Na ndio maana mtoto wa Mungu, huku nafanya nini? Yesu aongezeke. Huku nafanya nini? Ndugu yako, jirani yako naye akapata amani. Tangaza upendo wa Kristo, maana hatuwezi kusema kwamba tunampenda Kristo na tunamchukia jirani. Hatuwezi kusema tunampenda Kristo na tunajipenda, wengine wanahangaika, wengine wanateseka, lakini unaendelea kuna kawaida. Nimekuja tupu, hayo hivyo unavyoviona utaviacha hivyo hivyo. Na ndio maana usije ukajisifu, lakini tenda mema kaka dada, tenda mema mama. Unaogopa kuunga injili mkono, unaogopa kuunga injili kanisa mkono, kusaidia, lakini kuna wakati utasema, wakati kama muda wangu ukimalizika, nitasema ningejua, ningeunga mkono watumishi wa Mungu, ningefanya ili injili kaenee, injili katembee ulimwenguni, Yesu akajulikane, Ningefanya kanisa ili makanisa kaende kusonga mbele, ningeunga mkono kanisa, ningewasaidia watoto wa yatima, ningewasaidia wajane hao, lakini utakuwa na muda mwingine. Siweze kuona muda wangu utakuwa umemalizika. Na ndio maana ujumbe kila mara unakuja kutukumbusha ili tuamuke, tusikuwe vipofu na tusikuwe viziwe, lakini ujumbe unapokuja utusaidie kuturekebisha, utusaidie utuunganishe na Kristo, huyu ambaye tumekubali, huyu ambaye tumekubali kama ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huyu ambaye tunasema kwamba anayotupigania usiku na mchana, huyu ambaye tumeweka matumaini yetu. Haleluya! Ninaamini kwamba, na ndio maana tunasema kwamba hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maana huyu upendo tuoneshe katika ndugu zetu, katika wajirani zetu, katika wafanyakazi wenzetu, mahali popote tulipo tumuone Yesu, Yesu akajulikane na amani akatawale, ili tuende kuitengeneza safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ndugu yangu, haijalisha tunapita katika magumu, na muda na sasa inasema kuna ambao wako katika matatizo, mwili unauma, wana shida, wana matatizo fulani tofauti, lakini tuna matumaini kwa Bwana. Hakuna kitakapoweza kututenganisha na upendo wa Yesu. Hakuna kitakapokuja, yatakapotokea nyakati zilizotabiriwa, nyakati zipo sasa hivi. Unaelewa tuko nyakati gani? Unaelewa kama tunaelekea nyakati gani zilizotabiriwa, lakini tuambie kwamba hakuna atakapoweza kututenganisha na Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna atakapoweza kututenganisha na Jehova Jire na Adonai Shaddai, Mungu wetu anaoishi, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ujumbe huu wa leo ukusaidie kwenda kuangalia imani na kuendelea kumpenda Kristo zaidi na kuendelea hata huko unapita katika magumu, matatizo, shida, lakini ili uendelee kuangalia imani. Mwambie Mungu, mkono wako unatosha, mkono wako na nguvu, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kututenganisha na upendo wako. Hakipo, na tena sema hakitakuwepo, kwa kuwa kwako ndipo tumeweka maisha yetu, matumaini yetu yako katika wewe Yesu, uliotupenda na ukajitoa, ukakuwa ofa, ukakuwa sadaka ya dhambi zetu. Basi na siku ya leo tena tunaenda kuombea mtoto wa Mungu. Wacha tunaenda kuombea kwa wale ambaye familia yao kila mara ni ajali. Mmoja amekufa kwa ajali, mwingine akakufa kwa ajali tena, amekufa kwa ajali ya bodaboda, wengine alikufa kwa ajali ya gari au ya baskeli, mambo kadhalika. Lakini leo naomba uombe kufunga roho hiyo, na tunaombea tena wagonjwa. Na ukikuwa ni mgonjwa na unaamini kabisa kama Mungu mkono wako na nguvu, basi utaweka mkono mahali pale unapoumia. Ila ukiwa ni mgonjwa na mtunza, naomba muwekee mkono. Mweke mkono, kwa kuwa mkono wa Bwana unatosha. Yiko mahali hapa, usishangae kwa kuwa tunaenda kuona Yesu akitenda, tunaenda kuona Yesu akiponya, tunaenda kuona Yesu akiwafungua walio katika vifungo, tunaenda kutangaza ukuu wake na utendaji wake. Ayera anaendelea kuyatenda, tunaenda kuyasimulia kama Yesu. Hakika jamani, Yesu anaishi. Tuombe. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa ajili ya neno lako ya siku ya leo, maana neno lako linatuongezea nguvu tena kwenda kubatana na wewe na kuangalia imani zetu na kujua kwamba tuna Bwana aliyotupenda. Na ndio maana muda na saa basi nikubalie, ninawaleta walio wagonjwa ambaye ameinua mkono ameweka mahali pale anapoumia.
Amewekea ndugu yake, amewekea mtoto wake, amemgusa mtoto wake muda na saa ambaye iko hoi, amegusa au amejigusa mwenyewe ambaye iko hoi, hatikisike. Yesu, naomba mkono wako ukanyoshe mkono juu ya watoto wako, tembea katika muda na saa hii Bwana Yesu. Ninajua nasimulia makuu na maajabu utendaji wako, uponyaji wako Bwana. Ulipopita ulitenda mema, ulipopita Bwana Yesu uliponya, na uliamuru ukasema mwende mkaihubiri Injili na mkaponye maradhi, maana kuweza kuhesabu na kutofautisha maradhi gani utakapoweza uponya katika jina lako Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii, bila kuangalia ni maradhi gani mtoto wako ako nayo, haijaisha iko hospitalini, haijaisha muda na saa kinapumulia katika mipira, haijaisha muda na saa atikisike, haijaisha ni maradhi yanayotokana na ushirikina, lakini nafuta, ninaachilia damu ya Yesu Kristo ruobosika rabasaka ribobobobobobosika, ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inavunja na kuteketeza. Ninafuta magonjwa ya vikorozi, nafuta magonjwa ya vifafa, nafuta magonjwa ambayo yamekutesa, magonjwa ya vidonda, magonjwa ya preshe, magonjwa ya kuharisha, ya kutapika. Haijaisha mtoto iko anatapika na harisha, muda unatosha Bwana, muda ambaye ameharisha unatosha, muda ambaye alikuwa anatapika unatosha. Nami ninafunga, ninaamuru kufunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafunga kwa jina la Yesu hali ya kutapika, hali ya kuharisha kwa mtoto huyo mchanga, kwa mama huyo, kwa kijana huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu magonjwa yanatoweka. Yesu endelea kutarabasaka, tarabasaka, tarabasaka. Yesu anaendelea kugusa, Yesu anaendelea kutembea muda na saa hii, anaendelea kuponya. Endelea kuita mtoto wa Mungu mahali alipo, endelea kuita damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inaendelea kumiminuka, inaendelea kudondoka, inaponya. Endelea kutembea Bwana Yesu, nyosha mishipa, nyosha mifupa ambao wanateseka na maumivu, mifupa inauma, magonjwa ya figo, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralisi, magonjwa ya vifafa, magonjwa ambayo yamewatesa ya ukimwi. Mungu takasa hiyo damu. Yesu natakasa, nami naachilia hiyo damu ya Yesu, naachilia hiyo damu ya Yesu ikatakase damu yako, ikatakase damu yako. Magonjwa ya preshe, magonjwa ya kisukari ambayo yamekutesa muda mrefu, magonjwa ya kasa, kasa ndani ya utumbutumbu, kasa ndani ya kizazi, kasa ndani mara popote ipo, naachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikajidhihirishe. Yesu, nimeona ukiponya, na leo endelea kuponya, na leo rabasaka ribobobobobobosaka ribababababababasaka ribobobobobobobosika tarabasaka rikandorobosika rikandorobosaka rikatarabasiki rikatarabasiki rikandarabasaka, katika jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana kwa wale ambao umewanyosha mkono, asante Bwana kwa wale atakapotukusa, asante kwa wale atakaposema asante, maana utukufu na shukrani zote zinakurudilia Bwana Yesu. Wagusa waliosumbuliwa na meno, waliosumbuliwa na vichwa, ambao kunasumbuliwa na vichwa, wanaosumbuliwa na hofu na homa, Mungu enda kuwagusa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa siku ya leo. Basi ninaomba kwa ajili ya wale ambao wameteseka. Kila mara kuna raha nimeingia, kila mmoja kuna familia ambao watu wameenea watano, wengine wameenea wanne, watatu, ambao amekufa kwa ajili ya ajali. Lakini leo sema hiyo roho inakufa, hiyo rahani inateketezwa kwa jina la Yesu, maana Yesu amekuja kuiangamiza kazi ya roho mwovu shetani. Nami ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama watoto wako Bwana ambao wanaomba kwa ajili ya kizazi, kizazi cha kwanza cha nne, ambao wameona kwamba kabisa kuna rahani iliingia ya rahana ya ajali. Mmoja amekufa kwa ajili ya ajali, mwingine hivi na watatu na wanne, na kizazi kinaendelea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru kabisa siku ya leo hiyo roho ambayo imeingia katika familia hiyo iweze kufa, iweze kufa, iweze kuteketea katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, ambaye ndio mkombozi, ambaye ndio ukombozi, ambaye ndio tunakombolewa. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika familia hiyo kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo, ili familia hiyo Bwana Mungu Sika tarabasaka rikandorobosika, ukawepushe na roho hiyo, ukawepushe na roho ya kifo cha ghafla, cha ajali, cha kugongwa. Baba, uonekane Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu yako juu yao Bwana, ninaachilia juu ya mkoa wao, juu ya familia yao. Ninaomba hiyo damu yako Bwana Yesu kawafunike kuanzia leo, wanapopita, wanapokanyaga vyombo wanavyoingia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ambaye ndio mkombozi, ambaye ndio mkombozi, kwa jina lako Bwana Yesu, wewe kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye mamlaka, na ponde na kuteketeza na ibilisi akasikie kabisa katika aliyokuwa na meza kila mara kwa amesimama katika familia hiyo, wanaposafiri wanasikia mmoja amegongwa, mwingine anapita muda, wanasikia na mwingine amekufa tena kwa ajali. Familia imekuwa ni familia ya machozi, kila mara ni kulia, wamekosa wafanye namna gani? Lakini hii ndio siku Bwana ambayo umeiweka kwa ajili yao. Sika tarabasaka rikorobosika tarabasaka. Natangaza nuru, natangaza nuru kuanzia leo katika familia hiyo, natangaza nuru, natangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mkombozi, asante Mungu wetu. Basi tupe amani, linda watoto wako, tufunike kwa damu yako ya thamani, funika wanaosafiri, funika waliopo watumishi wako, funika mahali ambapo wako kwenye mikutano, wingu wako ende kuwafunika watumishi wako Bwana Yesu, ende utufunika, funika viongozi, tupe amani Mungu, tuishi katika amani, amani, amani anayotoa kwako. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, shukurani zote zikurudilie kwa yale yote ambayo umeyatenda katika muda na saa hii. Ni heri uongezeke nami nipungue, ni heri uinuliwe nami nishuke. Basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Mungu aende ukubariki, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Mungu aende kuwa pamoja na wewe. Nakutakia wikendi njema. Mtoto wa Mungu, twende usaidia kuitangaza habari njema. Usinyamanze kimya, lakini mimi na wewe tuungane, tumsimulie makuu ya Yesu. Tangazia wengine, jirani zako, rafiki zako, waambie hakika ndugu zangu, Yesu anaishi. Na ni wakati kabisa wa kuomba, ni wakati wa kumrudilia Mwenyezi Mungu. Tuma ujumbe huu, saidia wengine kwa njia ya Facebook, kwa njia ya email, kwa njia ya Instagram na njia zote zinazoweza kupatikana kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Tuungane na tusaidiane. Na tena mtoto wa Mungu, ikiwa unahitaji kuniunga mkono kwa ajili ya kuipeleka Injili kwenda kuitangaza mataifa mengine, basi unaweza kutuma walio Amerika, unaweza kupitia kwa wale wanaomfahamu Asani Pierre, au unaweza kutuma message kwa namba yangu ili naweza kuelekeza kulingana na taifa mahali ulipo. Ma ukikuwa katika Afrika unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Lakini nataka nikwambie kwamba kabla ya kuunga injili mkono, tenga muda wa kuomba, tenga muda wa kumshirikisha Roho Mtakatifu. Mimi usiniunge mkono kabla Roho wa Mungu aja kuruhusu, maana usije ukanungunika na itakuwa bure sadaka yako ya kuiunga mkono injili. Lakini Roho wa Mungu unapotenga muda na kuomba na kumshirikisha, huyu msaada una maana kwa ajili ya watumishi wa Mungu, basi utaweza kuniunga mkono ili kazi ya Bwana iendelee kusonga mbele. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, nami ninakupenda. Uwe na weekend njema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Amina. Kwa heri.
Mungu unaishi. Mkono